Kama mpaka sasa hujaanza kuingiza kipato mtandaoni kwa kutumia utaalamu wako ama maarifa yako, basi kuna namna fulani wewe mwenyewe umechagua kuishi maisha ya kimaskini. Kama unafuatilia video hizi, video yetu iliyopita nilifundisha namna ambavyo unaweza kupata wazo la biashara kwenye utaalamu wako kwa kupitia falsafa ya Ikigai ya Kijapani, falsafa ambayo nimetumia mimi, wasaidizi wangu, lakini pia watu wengi ambao wamepita kwenye programu zetu tumewasaidia kuweza kutengeneza, kupata wazo la biashara ambalo linaendana moja kwa moja na kusudi lako kwa kupitia falsafa maalum kabisa ya Ikigai, na hilo ndio lilikuwa somo letu lililopita. Kwenye falsafa hii ya Ikigai kuna vitu vinne vya kuzingatia unapotafuta wazo lako la biashara. Cha kwanza ni kitu unachopenda kukifanya, lakini la pili ni kitu ambacho jamii inakihitaji, cha tatu ni kitu ambacho jamii inaweza kukulipa, na jambo la nne ni kitu ambacho wewe una uwezo mkubwa wa kukifanya. Haya mambo yote manne ukiyakusanya ndio unapata wazo lako la biashara ambalo linaendana na kusudi lako na ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikuumba kuja kukifanya. Kwa hiyo kama hujatizama video iliyopita, hakikisha baada ya video hii uende uitizame na uweze kujifunza, kwa sababu kule tulishare madini ya thamani sana. Na siku zote huwa nasema hili na naomba nirudie hapa. Biashara hii ambayo tunaijadili hapa ni biashara ya utaalamu. Achana na zile biashara za kwenye mafremu, unakuwa unanunua una duka, unaweka mle mashelfu, unatafuta bidhaa, unaanza kuuza, unaanza kutafuta wateja. Hii biashara ya utaalamu haihitaji mambo yote hayo. Hapa unahitaji tu ujuzi wako, kipaji chako, taaluma. Unaanza kushare mtandaoni knowledge na maarifa na kutengeneza followership kwa watu ambao wanakukubali, na hapo unaanza kupata kitu cha kuweza kuthaminisha mbele ya watu wako. Naam, mimi kwa majina naitwa Revocatus Milambo, mkurugenzi wa Swahili Quest, lakini pia ni mkufunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na ndoto yangu kubwa ni kuhakikisha kila kijana wa Kitanzania ambaye anapata kusikia sauti yangu ama kupita kwenye mikono yangu, basi anatumia ujuzi na maarifa yake kwa ajili ya kuboresha maisha yake na kusaidia jamii kuweza kuishi vizuri. Ama kwa lugha rahisi, kila kijana aweze kuishi ndoto yake kwa kupitia kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, na hilo ndilo kubwa ambalo mimi nalifanya. Tangu nimeanza kufundisha mambo ya namna ya kuweza kutumia ujuzi, utaalamu, maarifa kuweza kutengeneza biashara ya utaalamu, kuna swali limekuwa likijirudia mara kwa mara, na moja ya swali ambalo nimekuwa nikiulizwa sana ni je, nawezaje kufanya biashara ya utaalamu ili hali mimi si mtaalamu? Hilo swali limekuwa likijirudia mara kwa mara. Bila kupoteza muda ama kutumia nguvu nyingi, nataka ni kujibu leo na nikueleweshe kwa vitendo ni kwa namna gani unaweza kuwa mtaalamu kwenye kitu ambacho hujaenda chuoni kukisomea. Unaweza kuwa mtaalamu bila cheti, unaweza kuwa mtaalamu bila mtu kukwambia kwamba unaweza. Unaweza kuwa mtaalamu bila mtaji wowote, as long as una uzoefu wako ambao unao, una ujuzi wako, ama una kitu fulani unapenda kama passion ambacho ni chako mwenyewe, basi unaweza kukifanya kuwa sehemu yako ya kujiingizia kipato kwa kuwasaidia watu kupitia maarifa yako, nao kuweza ku appreciate kile kitu ambacho unakifanya. Sasa twende deep ni kuonyesha namna ambavyo inawezekana wewe kuweza kuwa mtaalamu kwenye kitu ambacho unakifanya bila hivyo vyeti, bila mtaji, wala jamii kukwambia kama unaweza. Unayemwona hapa juu ni Macha Msema Kweli. Huyu bwana ni coach wa uzito na unene. Ni mtu ambaye amespecialize katika kuhakikisha watu wanaondokana na uzito kwa kupitia kubadilisha lifestyle. Kwa hiyo badala ya mtu kwenda kukatwa kitambi, sijui kuwekewa puto, sijui kwenda wapi, huyu bwana amebobea kwenye kuhakikisha mtu anakata kitambi kwa kutumia lishe, kwa kutumia lifestyle. Yaani unapungua na unabaki na afya yako. Sasa nataka nikupe kisa chake, alafu uweze kuona namna ambavyo utaalamu unaweza kuwa nao wakati wewe hujui, ama vile vyeti vyako vinaweza kuwa vinakufunga ukashindwa kutumia talanta ambazo uko nazo. Sasa fuatilia hiki kisa. Huyu bwana mdogo alikuja ofisini kwa ajili ya issues za kutengeneza content na mambo ya mawasiliano tu, mambo ya social media na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati anajifunza hivyo vitu, anafanya hivyo vitu vingi vingi kwenye mitandao, content, mambo ya kamera, kushoot na vitu kama hivyo. Sasa kukawa kuna interest ambayo anaipata kwenye shughuli ambazo tunazifanya hapa Swahili Quest, kwa sababu moja ya kitu ambacho tunakifanya ni program za afya ambazo ni kwa ajili ya kuwasaidia watu kuweza kuishi maisha mazuri kwa kupitia change of lifestyle. Ukumbuke huyu bwana amesomea mawasiliano, hajawahi kusoma kabisa, si mambo ya afya, si mambo ya biology huko. Yeye ni mtaalamu wa mawasiliano, ndio degree yake aliyosoma hiyo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya muda kidogo tulivyokuwa tunafanya naye kazi hapa kwenye haya maeneo yake ambayo amesomea, akaanza kutengeneza interest kwenye kitu ambacho tunakifanya kwenye afya. Mdogo mdogo nikaanza kumuona anapata interest zaidi, taratibu akaanza kusoma vitabu vya afya. Kwa hiyo kwenye lile group kulikuwa kuna watu wengi ambao walikuwepo, lakini unaweza kuona kila mtu ana interest zake. Lakini katika watu ambao nimewahi kufanya nao kazi kwa muda mrefu, ni miongoni mwa watu wachache ambao walipata interest ya kuingia kwenye afya, kujifunza na kuanza kuishi hiyo misingi, kitu ambacho ni cha tofauti kabisa, kwa sababu hakushawishiwa na mtu, hakupewa motivation na mtu kufanya hivyo. Mimi niliona tu yeye mwenyewe anaanza kuniuliza, bwana, hiki kitabu vipi? Akachukua kitabu akaanza kusoma. Hiki kitabu naomba kitabu, naanza kusoma. Mara akaanza kuacha kula milo mitatu, mara mlo mmoja, mara anafunga, mara ameacha ugali, mara ameacha wali. Baada ya muda akaanza kutafuta kozi, akaanza kusoma na kuanza kujielekeza katika njia ambayo ameichagua. Kwa hiyo nikaanza kumfuatilia kwa kina, kuna motivation anayo ama ni kitu cha ndani kweli? Lakini nikaja kujiridhisha ni kitu ambacho ameamua kwa ndani ya moyo wake kuweza kukifanya bila msukumo wowote. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kumpa nyenzo, kumwelekeza vitu ambavyo anaweza kufanya na kumpa moyo kwamba it's a good thing ambayo unaweza kufanya na kuweza kubadilisha maisha yako, ya wazazi wako, ndugu zako, lakini pia ukawa na impact kwenye maisha ya watu wengine. Sasa hebu fikiria kama unaweza kujifunza kitu ambacho ukamsaidia mzazi wako, mama, ukamsaidia baba, ukamsaidia uncle, ukawasaidia washikaji, ukawasaidia watu kuweza kubadilisha maisha yao. Huko nje kuna watu wanasumbuka na sukari, kuna watu wanasumbuka na vitambi, kuna watu wanasumbuka na hormone imbalance. What if ukajifunza hivi vitu kuweza kuwa na msaada kwenye maisha ya watu? Ni kitu kibaya kweli? Sasa hivyo ndivyo vitu ambavyo tunavyovijadili hapa, na huyu ndio Macha ambaye yeye aliamua kupita hii njia, akaacha mambo ya degree yake, akachukua njia ya nutrition na mambo ya vyakula na namna ambavyo lifestyle inaweza kumbadilisha mtu na maisha yake, na akabobea kwenye hilo eneo ambalo hajasomea chuo, lakini amesoma vitabu, amesoma kozi, amefuatilia mentorship mbalimbali. Ni kitu ambacho amepursue mwenyewe. So unasikiaga watu wanajiita ni self-made millionaire. Sasa hapa tunazungumzia self-made expert ambao ni watu ambao wanaamua kuchukua interest, wanaisoma kwa kina. Unapokuwa chuo kwa mfano, unasoma masomo mengi sana. Unapokuwa form 6 kule form 5 unasoma masomo matatu scattered scattered. Unapokuwa form 4 unasoma masomo sijui 10 na ngapi. Sasa unapoingia kwenye utaalamu hapa, hebu imagine una kaeneo kamoja tu umekapa full time miezi mitatu, miezi sita, mwaka moja, unasoma eneo moja tu. Sio kama unapata picha ya kitu ambacho unajaribu kuzungumza hapa. Manake huhitaji kabisa ile concentration ya masomo mengi ambayo unasoma huko chuoni, unasoma huko shuleni kwa muda mrefu, mambo unasoma mengi mengi. Eneo lako ambalo unachagua moja unaweza kulifanya kwa kina sana, na hicho ndicho ambacho Macha Msema Kweli alifanya tangu amekuja hapa Swahili Quest. Amesoma sana mambo ya afya, kafuatilia wataalamu wengi, sio kina zungumzia kina Janabi, zungumzia kina Mkumbo, sijui kina Denzo watu wa mazoezi, zungumzia wakina Barbara Onel, sijui wakina Dr. Sebi na wengineo. Kwa hiyo unapokuwa unafuatilia watu kama hawa, wanakusaidia kuweza kupata zile concept ambazo zinafanya kazi vizuri, unaweza kupata falsafa ambazo zinakata cross ambazo ni bora zaidi, na hiyo ndio njia rahisi zaidi kuweza kujenga uwezo kwenye kitu chochote ambacho unachotaka kukifanya, kwa sababu huyu bwana, mimi kwa sasa hivi ukiangalia wataalamu makocha sijui wa uzito walioko huko mtandaoni, mimi namweka miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri sana. Na wewe kama unasumbuka na kitambi chako muda huu unatizama hiyo, unatizama sasa hivi, hakikisha unamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, yuko TikTok, yuko Instagram, lakini pia Facebook, lakini pia mtandao wa X unaweza kumpata huko. Macha Msema Kweli anafanya kazi nzuri sana ambayo yeye mwenyewe amejiongeza na anasaidia watu siku hadi siku. Unaweza kusumbuka kwa muda mrefu na kitambi, umeenda hospitalini, umemeza mavidonge, kila kitu ambacho umekifanya, lakini hujawahi kupata suluhu. Lakini ukianza kutumia principles na misimamo ambayo anafundisha, Ni rahisi sana kuweza kujisaidia. Sasa huyu ni mmoja, wako wengi ambao unaweza kupata mifano ya namna ambavyo unaweza kujenga utaalamu kwenye kitu ambacho wewe uko na interest nacho, ambacho sio lazima uwe umekisomea. Na hapa tunazungumzia ni ujuzi ambao unaweza kudevelop, kipaji chako ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, ama maarifa ambayo umeyapata sehemu, ama uwezo tu ambao umejenga sehemu. Tunazungumzia ni wewe kuamua kuchukua kitu fulani na kuanza kukitengenezea uwezo mkubwa, kutengeneza authority na kuweza kuwa na impact kwenye maisha ya watu wengi. Sasa kwa mujibu wangu mimi huwa na definition yangu ya utaalamu. Kwa mujibu wangu mimi, mtaalamu ama utaalamu ni mtu ambaye ametumia uwezo wake wa ndani, uzoefu alioupata, ama uwezo wa kipekee, ama pengine talanta ama ujuzi tu kuweza kubadilisha maisha yake na maisha ya watu wengine. Kuna watu wanasemaga knowledge is power. Mimi wanasema knowledge is not power. Knowledge is potential power. Knowledge inakuwa power pale unapoweza kuichukua na kuboresha maisha yako na kuweza kuwasaidia watu wengine. Na hapo utakapoweza kujisaidia wewe na watu wengine, ndipo mimi na qualify wewe kuwa mtaalamu. Sasa wewe hapo ulipo ni mtaalamu wa eneo fulani, sema hujui tu, kwa sababu nadhani vyeti vyako ndivyo kila kitu kwenye maisha. Kuna kaeneo fulani ambako naamini watu wanaweza kukulipa kuweza kukafanya kwa ubora na kuweza kuwa na impact kwenye maisha yako. Kaeneo fulani hivi kapo tu ambako wewe unako kapo, hata kama uoni, najua tu ni kwa sababu ya vile dunia imekutengeneza kuwa, lakini ukikaa deep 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 down, na hasa ukitumia ile falsafa ya Ikigai ambayo nimezungumza pale mwanzo, ni rahisi sana kuweza kuona zawadi zako za ndani ambazo unaweza kuzitumia kuweza kuwa na tija kwenye maisha ya watu wengine. Moja ya kasumba ambayo watu wao wanakuwa nayo ni kuwaza, sasa itakuwaje watu wakianza kuona nazungumzia mambo ambayo sijasomea? Pengine nikianza kufundisha watu wanaweza kuniona kama sitoshi, wakaniuliza maswali nikashindwa. Kwa sababu nakumbuka hata Macha wakati anaanza akawa anaogopa kufundisha vitu mtandaoni, anasema anataka abobee kama Janabi abobee awe ameiva nondo sana. Haiko hivyo, kwa sababu unapojenga uwezo unatakiwa kwanza kujaribu principles unazojifunza kwenye maisha yako mwenyewe na maisha ya watu wengine, na kuona kile kinafanya kazi na kuweza kutumia kile ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo huhitaji kubobea kwa mtu hali ya juu. Ukipata kitu kijaribu kwenye maisha yako, jaribu kwenye maisha ya watu wengine, saidia watu wengi zaidi kuweza kujenga uwezo. Usisubiri eti lazima ubobee uwe mtaalamu. You don't need that. Unahitaji kuchukua hatua chap chap kwenye kitu ambacho unaona kinafanya kazi na kuweza kuanza nacho front. Kwa hiyo nikutie moyo, hiyo degree yako wakati unatafuta kazi iweke kando, hivyo vitu vyako unavyovijua jua weka pembeni, jitafakari wewe ndani, tumia principle yetu ile ya kupata wazo la biashara, uwe na courage ya kuweza kuzungumzia vitu unavyovipenda, ujuzi unaoupenda, passion zako ambazo unaamini zinaweza kukunyanyua na kukufikisha katika viwango vya juu. Be proud of yourself, usikwamishwe na vyeti ambavyo umevisomea. Sio kila mtu anayeingiza kipato ni kwa kutumia vyeti ambavyo amesomea shule. Kwa hiyo ni lazima ujenge uwezo, ujiamini, nenda fronti, zungumza na watu, amini kwenye kile unachokifanya na always chukua hatua kwenye kitu unachokifanya. Usijifungie ndani, usiogope kufanya. Hao watu ambao unaogopa watakujaji ukianza kuzungumzia kipaji chako ama uwezo wako, watakujaji tu ufanye ama usifanye. Na mwisho wa siku lazima ujiulize, bill zako, chakula chako, kodi ya nyumba, nguo unazovaa, maisha unayoishi, nani atakulipia usipofanya vile vitu ambavyo vinatija na vinaweza kuleta kipato, kisa kuogopa macho ya watu. Mwisho wa siku utapoteza muda mwingi sana, umejifungia, haufanyi vitu, upo tu, na hawa watu unaogopa kuna namna zao wanaingiza kipato, na wewe uko hapa unaogopa macho ya watu, losing a lot of time. Tumeona kisa cha Macha huko nje, naamini kuna kina Macha wengi sana ambao kuna vitu yani wapo kwenye dilema, huku na kaujuzi, huku na kacheti kako, huku na kakipaji, huku na cheti, huku una uwezo fulani, huku na cheti. Unajiuliza sasa hapa itakuwaje hapa? Kitu cha msingi tumetoa hiyo guideline ya namna ya kuweza kujitafakari na kuanza kuchukua hatua. Usijifungie Ndani, usikae unatafuta nini cha kufanya yani, na wakati vitu vipo tayari. Mwongozo tunatoa ndo kama vitu kama hivyo. Huhitaji mtu akwambie kwamba wewe ni mtaalamu. You don't need that. Kufanyia kipaji chako unahitaji mtu kweli akwambie unaweza. Wakati mwingine tunajifelisha sana kwa sababu wewe inasikitisha, unakuta mtu ana uwezo kabisa, yani mtu ana uwezo, ana uwezo, ana uwezo, lakini hautumii. Mtu ana kipaji, ana kipaji, ana kipaji. Inafikirisha, mtu ana kipaji lakini hakitumii. Pengine unaonitazama sasa hivi hapa, inawezekana wewe ni mmoja wa watu ambao wanateseka, wako kichwani, wana mawazo kila siku nitaanza, nitaanza, yuko pale pale, nitaanza, nitaanza. Alafu mzuri kweli kwenye eneo fulani, lakini akiwaza kacheti anasema kaombe kazi. Wakati huo unasukuma bahasha, unatafuta kazi. Usiache kufanya kile kitu ambacho unakiweza, usiache kufanya kitu ambacho wewe tayari ni expert kwenye hicho kitu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kukupeleka hatua nyingi sana mbele, tofauti na ambavyo unaweza kuamini. Tutakubaliana kwamba moja ya kasumba kubwa ambayo imeturudisha nyuma sana kama jamii ni kuwekeana hizi principles ama kuwekeana standards kwamba maisha lazima uende shule, ukitoka shule uajiriwe, upande vyeo na vitu kama hivyo. Sio kitu kibaya, kuajiriwa ni sehemu ya mchakato, ukipata hiyo nafasi ya kuweza kupita kwa ajili ya kujifunza, kujenga uwezo na kuendelea. Sasa hiyo kasumba ndio inayotufanya tunaishi kwenye hayo magereza, na kwa bahati mbaya sana ni njia ambayo sio kila mtu anapata nafasi ya kuweza kuipita kwa sababu ajira zimekuwa mtambuka sana. Sasa wakati mwingine hauna connection, hauna mtaji, hauna vitu ambavyo vinaweza kukupitisha kwenye biashara ambazo ni rasmi, na uko na vitu, una vitu ambavyo unaweza kuvitumia. Sasa nikukaribishe ujifunze step by step namna ambavyo unaweza kujenga uwezo kwenye utaalamu wako na namna ambavyo unaweza kuanza kugrow as a person kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kutumia ndoto yako ambayo Mwenyezi Mungu alikuumba kuja kuisimamia. Kwenye video hii kama kuna kitu kutoka nacho, basi ni namna ya kuanza kuishi kipaji chako, namna ya kuanza kuishi uwezo wako, namna ya kuanza kuishi ujuzi wako wewe mwenyewe, kuwasaidia watu na kuanza kuingiza kipato. Na hii ndiyo process ambayo unaweza kuipitia. Twende tukatizame hatua moja baada ya nyingine, namna ambavyo unaweza kujenga brand yako mtandaoni, kujenga jina lako, authority na watu kukuamini, na wao kuweza kutoa pesa zao mfukoni na kuweza kulipia kitu unachokifanya. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ni kupata wazo la biashara. Hapa watu wanaanza kusema kuchagua niche ama niche utakavyoona inafaa. Na kwenye video iliyopita tulizungumza kwa kina namna ya kupata wazo la biashara. Kitu cha msingi ambacho nitakumbushia hapa, hakikisha wazo lako la biashara linazingatia mambo manne: kitu ambacho unakipenda, unachoweza kukifanya bora sana, ambacho kinahitajika na jamii na watu ambacho wanaweza kukulipa. Na maeneo matatu ambayo yanakubalika sana ama ambayo yana mgodi wa fedha sana ni mambo ya pesa, mambo ya afya na mambo ya mahusiano. Kwa hiyo ukiwa kwenye hayo maeneo matatu ni rahisi sana kuweza kupata followership na kuweza kupata kitu cha kuruka nacho kwenye mitandao ya jamii. That is number one, kupata wazo la biashara ama niche yako. Hatua pili ni kuchagua hadhira, ujumbe wako na mtandao utakaotumia. Utagundua kwamba mtandao unaotumia unategemea na hadhira iliyopo. Huwezi kusema unataka kuwafikia wazee ukasema eti nataka kwenda TikTok, unataka kwenda Instagram. Huwezi kusema unataka kuwafikia vijana ukasema eti unataka kwenda kutumia tu mtandao labda wa X ama mtandao wa LinkedIn. Kwa hiyo ni lazima usome hadhira yako unayotaka kuitumia na ujiridhishe inapatikana katika mtandao gani na ujumbe wako unaotaka kuwafikishia ili uweze kufanikiwa. Hii ni hatua ya muhimu sana. Lazima ujue hadhira yako inashinda wapi, kama inashinda Instagram, kama inashinda TikTok, kama inashinda LinkedIn, kama inashinda X, na uweze kutengeneza ujumbe utakaokurahisishia wewe kuweza kuwafikia. Hii ni hatua ya pili, hatua ya muhimu sana. Hadhira, ujumbe na mtandao ambao utatumia kwenye kuwafikishia ujumbe. Na wakati huu pia utakuwa unajitafakari, wewe ni mzuri sana katika kutengeneza video ama kutumia sauti ama kuandika maandishi. Maana kila mtandao inategemea na kile ambacho wewe unaweza kufanya. Na sio kila mtu anaweza kukaa mbele ya kamera kama hivi akarekodi video. Wako watu ambao kile ukiwasha tu kamera hivi anapoteza kila kitu ambacho alikuwa anazungumza.
lakini anaweza kuwa bora sana katika kuandika. Kwa hivyo ni vitu vya muhimu kuweza kuviamua katika hatua hii ya pili. Hatua ya tatu ni kuanza kufundisha kile kitu ambacho unajenga uwezo. Watu tunasema build in public. Unapokuwa unajifunza kile kitu kipya ambacho unataka kushare kwa jamii, ni vizuri kuwa unajifunza huku unafundisha watu, na hiyo ndio njia rahisi zaidi ya kuweza kujenga uwezo kwenye kile kitu ambacho unachokifanya. Tunasema build in public. The more unajenga uwezo, hivyo ndivyo unavyoshare maarifa, na hivyo ndivyo unavyovutia watu, na hivyo ndivyo unavyovutia wateja. Usijifungie ndani kwa muda mrefu ukizani iko siku utatoka ukiwa 100%. Kila siku kuna vitu vipya vya kujifunza. Kwa hiyo always jifunze na share, na hivyo ndivyo unavyojenga kabila lako mtandaoni. Hatua ya nne, utakuwa unajenga brandi na mamlaka yako mtandaoni. Ili uweze kuwa mtaalamu unayeheshimika mtandaoni, lazima uwe na mamlaka. Mamlaka ni kitu gani? Mamlaka ni ule uwezo wa kuwa umeshaaminika kwenye mtandao unaotumia na watu kiasi kwamba tunapozungumzia kwenye eneo lako la utaalamu, basi wakitajwa watu watatu na wewe watakutaja. Tukizungumzia labda kitu ambacho wewe umespecialize kwenye mtandao wako, wakitajwa watu watatu wanaofanya vizuri, basi na wewe uwepo. Sasa hiyo inakuja ni wewe baada ya kujenga brand yako, baada ya kujenga uwezo wako, baada ya kujenga kitu ambacho unaweza kukifanya vyema vizuri. Sasa hiyo ni hatua ya nne, mamlaka na brandi. Unapokuwa na brandi ndio unapata authority, unapopata authority ndio inakupa credibility ya watu kuweza kufanya kazi na wewe na watu kuweza kukuamini kwamba wanaweza kukulipa kuwasaidia kwenye matatizo yao. Hatua ya tano ni kuunda kijiji na jukwaa. Jukwaa ni nini? Jukwaa ni platform ambayo utakuwa unawatoa watu mtandaoni na kuwapeleka kwenye jukwaa lako la pembeni. Kwa hiyo inaweza nikawa ni WhatsApp, kwenye status huko, kwenye magrupu, inaweza kuwa Telegram, inaweza kuwa kwa kupitia email. Huko unakuwa na watu wako ambao unafanya nao kazi kila siku, mnapiga story, mnabadilishana mawazo, na hawa watu ni rahisi zaidi kununua kwako kuliko watu wa mtandaoni, kwa sababu hawa ni watu ambao wametoka kwenye mitandao. Umemtoa labda mtu Instagram amekuja WhatsApp, umemtoa mtu Instagram amekuja Telegram, umemtoa labda mtu X amekuja kwenye email list yako. Manake hizi ni list ambazo zinakusaidia kuwa na ukaribu zaidi na watu na kuwasaidia kwa ukaribu zaidi. Hiki tunaita jukwaa ama listi. Lakini kuna kijiji nimegusia hapo. Kijiji ni nini? Kijiji mtakuwa mnafahamu watu wa Nzengo. Usukumani huko tunasema mwana Nzengo, mwana Nzengo. Nzengo ni kitu gani? Kila mtu anayefanikiwa mtandaoni lazima uwe na followership ambayo inafuatilia kile ambacho kitu anachokifanya. Watu ambao wanaishi principles zako, watu ambao wanaamini falsafa zako, watu ambao wamekufuatilia kwa wingi mtandaoni na wanaamini kwenye kile wanachokifanya, hicho ni kijiji ambacho umekitengeneza mtandaoni. Kwa hiyo unapokuwa mtandaoni ni lazima utengeneze kijiji chako, watu wanaokuamini, watu ambao wanaamini kwenye kile kitu ambacho kifanya. Ili uweze kujua una kijiji, unaweza kujuaje kama una kijiji? Utaanza kujua na kijiji pale ambapo hata ukiwa offline utokea mtu anakusema vibaya, kutakuwa kuna watu tayari wameanza kukutetea kule, kwa sababu wale ni wananzengo wako, ni watu ambao wapo kwenye kijiji chako cha mtandaoni ambacho umekitengeneza. Kwa hiyo ni hatua ya muhimu sana. Watu wengi waga hawaioni hii hatua kama ipo, lakini ni kitu cha muhimu sana kuweza kuwa nacho pale ambapo unakuwa na followership ambayo inaamini katika kitu unachokifanya na inaweza kuwa tayari kukupigania na kuhakikisha kile ambacho unakifanya kinasimama na kuwa ni kitu ambacho kinaaminika na kila mtu. Hatua sita ni kumonetize influence yako, kumonetize ushawishi wako. Hii ni miongoni mwa hatua ya muhimu sana. Kadri unavyozidi kuwa na ushawishi ndivyo unavyoweza kuingiza kipato. Na ziko njia nyingi za kuweza kuingiza kipato. Kwa mfano, ziko bidhaa za taarifa ama information product ambazo unaweza kuuza. Hapa tunazungumzia ebooks, tunazungumzia course, tunazungumzia mentorship, tunazungumzia coaching programs, tunazungumzia miongozo, ripoti, vitu ambavyo vingi unaweza kuvitengeneza ukapackage taarifa zako na kuweza kuuza. Sijui nielezeje, lakini ziko namna nyingi sana ambazo taarifa zinatafutwa mtandaoni, na wewe kama mtaalamu kazi yako tu ni kuweka taarifa zako kwenye package fulani na kuweza kuwafikishia watu. Kwa mfano, tuchukulie mfano ebook. Ni kitendo cha wewe kuchukua tape recorder, simu yako, ukaweka sauti, ukifundisha kitu kimoja, ukamaliza hiyo sauti, ukaichukua, ukaibadilisha na kuipeleka kwenye Maandishi kwa maana ya kufanya transcription, kuipeleka kwenye maandishi. Hayo maandishi unayafanya kuwa kwenye kitabu, una edit, unatoa zile a a a a ambazo zinatokea, unaanza kurekebisha maneno ambayo hayajakaa vizuri, sentences zinakaa sawa, tayari una ebook unapeleka sokoni, maisha yanaendelea. Simple as that. Cha msingi ni wewe kuwa na maarifa sahihi na kuwa na taarifa. Packaging ni wewe mwenyewe utaamua uziweke kwa namna gani. Hiyo ni njia ya kwanza ya kuuza taarifa, za kuuza product za taarifa. Njia ya pili ni kuuza bidhaa zako mwenyewe. Sasa inaweza ikawa ni ma-t-shirt, inaweza ikawa ni product ambazo umeamua kutengeneza, labda uko wewe ni mtaalamu wa fitness, ukauza product zako, supplements na vitu kama hivyo, chochote kile ambacho unaweza kufanya. Upo kwenye, tuseme labda upo mtaalamu wa teknolojia, unaweza kuanza kuuza simu na nini, yani chochote kile, kwa sababu tayari wewe ni mtaalamu kwenye eneo. Tunachokitofautisha hapa ni badala ya wewe kukaa sehemu umefungua frame unasubiria wateja, tunachokifanya hapa ni wewe kujenga influence mtandaoni na kuanza kuuza vitu kwa kupitia influence ambayo umetengeneza kwa kupitia jina lako. Kwa hiyo sio lazima ziwe bidhaa za taarifa, zinaweza kuwa ni bidhaa product ambazo ni tangible, lakini unaziuza mtandaoni kwa kupitia influence ambayo umetengeneza, na hicho ndicho tunachokimaanisha hapa. Lakini pia kadri influence yako inavyozidi kuwa kubwa, unaweza kufanya partnership na makampuni. Brand ishakuwa kubwa, utapata mitonyo mingi kutoka kwenye partnership na makampuni, hivyo kwa ajili ya kutokea kwenye makampuni, kutumia product zao, kufanya endorsement ni kitu ambacho ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawalipa creators wengi wa Tanzania. Kwa mfano ukiangalia creators wengi ambao wako TikTok, hii ndio njia ambayo inaingizia kipato sana, kwa sababu huhitaji nguvu kubwa sana kuweza kufanya, kwa sababu the more unakuwa na kukubalika mtandaoni, the more influence yako inavyokubalika mtandaoni, ndivyo ambavyo kila mtu anatamani kufanya kazi na wewe, na ni njia ambayo ipo wazi kama utakuwa na influence kwenye kitu ambacho unakifanya kwa ubora zaidi. Hatua saba ni kujenga brand yako na kufocus kusaidia jamii na kuacha legacy yako. Hii ndio huwa ni moja ya kitu ambacho watu wengi wanafeli. Mtu anataka tu afanye vitu vya haraka haraka apate pesa aishie hapo, lakini utafanikiwa kwenda kufika mbali zaidi ukiwa na nia ya kusaidia watu kwa muda mrefu zaidi, kuacha jina, kuacha legacy, share content, fundisha watu, saidia jamii. Pesa huwa inakuja tu kama matokeo ya wewe kuweza kushare hizo value, lakini the more unakuwa na impact kwenye jamii, hicho ndicho kitakusaidia wewe kuwa na brandi kubwa na brandi ambayo itakuwa na impact na legacy ya muda mrefu. Usije kabisa ukakumbwa na mkumbo wa kutafuta tu pesa ya hapa hapa chap chap. The more unasaidia watu ndivyo wanakuletea referrals nyingi, ndivyo wanakuletea wateja wengi, na ndivyo impact yako inazidi kushika mizizi na kwenda mbali zaidi. The game is always not for the money. Game ipo kwa ajili ya kuacha impact kubwa, kwa ajili ya kuacha legacy, kwa ajili ya kuwa mtu wa thamani, mtu wa maana ambaye watu watakusema na kukuimba siku zote. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho tunakiamua na hicho ndicho kitu cha kukiishi ili kuweza kujenga brand yako na kuwa na influence ya muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hizo ni hatua 7 ambazo unaweza kuzitumia chap chap kuanzia sasa hivi kuanza kujenga uwezo wako, kuanza kujenga biashara ya utaalamu mtandaoni bila kusubiria kitu chochote. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tayari una wazo lako la biashara, na kama ukutizama ile video yetu ya wazo la biashara, nenda kaitizame ili uweze kujifunza na kupata wazo lako la biashara, afu pitie hizi hatua na kuanza kufanyia kazi wazo lako ambalo umechagua. Kwa hiyo mpaka sasa una kila kitu mikononi mwako na unaweza kuruka na kuanza kuchukua hatua. Lakini hata hivyo nimekuandikia ebook maalum ambayo inaitwa Wewe ni Mgodi, sanaa ya kuzalisha kwa kutumia ujuzi, kipaji, kipawa, maarifa na kila kitu ambacho uko nacho. Ebook hii iko tayari kabisa na itatoka kuanzia mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo kwako wewe ambaye unataka kuwekeza kwenye ujuzi, kuwekeza kwenye kipaji chako, kuwekeza kwenye mawazo yako, unataka kujenga biashara ya utaalamu ili ujenge influence mtandaoni na kuanza kuingiza kipato, basi hiki ni kitabu ambacho kitakusaidia kuweza kupiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo kwenye ebook hii ya Wewe ni Mgodi, sayansi ya kuuza kipaji chako, ujuzi wako, Kipawa chako. Nimekuwekea A to Z mwongozo, hints na kila kitu ambacho kitakusaidia kuweza kufanikisha katika safari yako. Kumbuke kitabu hiki kinakuja na bonus nyingi sana ambazo zitakusaidia kuweza kuflourish kwenye biashara ya utaalamu mtandaoni. Utapata tricks, utapata hacks, utapata templates, utapata swipe files kwa ajili ya kuhakikisha unafanikiwa kwenye kile ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo siku ya Jumamosi uendelee kufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia hapa YouTube, kwa sababu tutaenda kutoa ofa ya kufa mtu ambayo itaenda kubadilisha maisha ya watu wengi, wewe ukiwa ni mmoja wapo. Usipange kukosa ofa hii ambayo ni ofa ya kufungia mwaka. Ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kupata hiyo ofa na kuwa miongoni mwa watu 50 wa mwanzo, tutaanza leo hii ambapo utaenda kupata PDF ya somo la leo ambayo nimechambua kwa kina A to Z namna ambavyo unaweza kujenga biashara ya utaalamu. Utajipatia hii free PDF kwa kunitumia neno mgodi namba 2 kwenye simu, tumie WhatsApp kwa simu namba 0754 0871 77. Andika neno mgodi namba 2. Kwa hiyo ukinitumia utapata free PDF ambayo ni mwongozo wa kina kwenye somo la leo, na hiyo itakuwa imekurahisishia kabisa kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao watapata ofa yetu mara moja itakapotoka siku ya Jumamosi. Kwa hivyo kaa mkao wa kula, usikose, kwa sababu kila kitu kiko mikononi mwako.